Iko vikundi viwili. Iko kikundi hii yetu ya broad based, watu wanaoamini katika umoja wa Wakenya, watu wanaoamini katika umoja. Lakini kuna kikundi ingine ng'ambo ile, watu wa chuki, watu ya ukabila, watu wa migawanyiko, wameungana tena pande ile ati kuendesha ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi. Tuunganishe Kenya, ndio tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa, tupange masomo ya watoto wetu, tuondoe ujinga, tupange uchumi wa Kenya, tuondoe maskini. Na yeye msikuwe na wasiwasi, hawa wengine nitawakaranga hapa mbele watashangaa.
Ati wanafanya mikutano ya kupanga ukabila. Hao jamaa waambiwe sio ati hatuko ready, we are ready for them. Siku ya kampeni ikifika, tutawamalizia asubuhi na mapema. Kweli si kweli?
Nimeita wazee wa Kalenjin, nimeita wazee wa Masai, tumekubaliana vile kazi hiyo tutatatua, na tunataka amani kuwe pale na kila mtu apate haki yake.
Mambo ya ukabila si nimemaliza hapa Narok? Siku hizi sio mambo imeisha. Basari wanapata pamoja, mambo ya barabara wanapata pamoja, mambo ingine ya madarasa wanapata pamoja.